Hii ni K-News habari.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu leo hii amewalalamikia askari magereza namna wanavyomdhibiti kwa kumnyima fursa ya kuwasiliana na mawakili wake na kumzuia kupewa hata nyaraka. Lissu ameibua malalamiko hayo dhidi ya maofisa hao wa magereza Jumatano Julai 16, 2025 wakati wa usikilizwaji wa shauri lake la maombi ya mpito lililofungua Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Malalamiko hayo yameibua mgongano wa hoja za kisheria baina yake na mawakili wa serikali kwa niaba ya mujibu maombi katika shauri hilo. Hata hivyo, mawakili wa serikali wamepinga madai hayo huku akiwatetea maofisa wa magereza kuwa wako sahihi kumdhibiti, wakidai wanafanya hivyo kwa ajili ya usalama na kwa mujibu wa sheria. Lissu amekaribiwa na kesi ya kuchapisha taarifa za uongo katika mtandao wa YouTube kinyume cha kifungu cha 16 sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015 katika mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu inayosikilizwa na hakimu mkazi mwandamizi Geoffrey Muhini. Juni 9, 2025 mahakama hiyo iliamua kulindwa kwa baadhi ya mashahidi katika kesi hiyo kwa kutowekwa wazi utambulisho wao wakati wa kutoa ushahidi wao kufuatia maombi yaliyofunguliwa na Jamhuri. Mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu ameonekana akiwa anabishana na askari magereza baada ya kumzuia wakili wake kusalimiana naye wakati akiwa katika chumba cha mahakama kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam. Sintofahamu hiyo imetokea siku hii ya leo ya Jumatano. Lissu hakuridhika na uamuzi huo, hivyo Juni 25 mwaka 2025 alifungua shauri la maombi ya mapitio ya mahakama. Katika shauri hilo lililosikilizwa na Jaji Elizabeth Mkwizu, Lissu ameiomba mahakama hiyo iitishe jalada la kesi hiyo kuchunguza mwenendo na uamuzi huo, kuridhisha na uhalali wa usahihi wake, hatimaye aitengue ombi lao ambalo limekuwa likisikilizwa siku ya leo. Kabla ya kuanza usikilizwaji wa shauri hilo, kiongozi wa jopo la mawakili ya Lissu Mpale Mpoki ameeleza mahakama kuwa wanapata shida kuwasiliana na mteja wao kwa sababu wanazuiwa kuonana naye mahakamani hapo. Lissu katika maelezo na malalamiko yake ameeleza kuwa tatizo hilo si la leo tu katika mahakama hiyo, bali ilianza tangu Ijumaa Julai 11, 2025 alipofika mahakamani hapo kusikiliza uamuzi wa shauri lake lingine alikuwa amelifungua ambalo pia lilisikilizwa na kuamuliwa na Jaji Mkwizu. Amesema kuwa siku hiyo alifikishwa mahakamani hapo asubuhi kabla mahakama haijafunguliwa, akapelekwa mahabusu ambako alikaa mpaka shauri lilipoitwa saa 6 mchana. Lissu amesema kuwa muda wote huo aliwaomba maaskari wamuitie wakili washauriane kuhusu mwenendo wa shauri hilo kwa sababu alikuwa hajakutana nao kabla ya kesi, lakini walimkatalia. Amesema kuwa walipoingia mahakamani alimuuliza mmoja wa mawakili wake Dr. Rugemeleza Nshala akamjibu kuwa askari walimkatalia kuonana naye. Lissu amesema baada ya uamuzi ule kusomwa, mawakili wake alitaka kuzungumza naye na kumpa nyaraka zake, kwani alikuwa amewapa wamfanyie utafiti kwa ajili ya kesi nyingine aliyonayo. Wakili Ng'uku Nashon aliponiletea maaskari magereza wakaninyakua kwa nguvu, wakazipeleka nisikokujua, na nilipozidai wakadai siruhusiwi. Kwa hiyo hata kubadilishana nyaraka na mawakili wangu mpaka nipate ruhusa ya magereza. Amesema kuwa leo wakili Paul Kisabo amempeleka nyaraka za kesi zinazohusiana na shauri hilo, lakini amezuiliwa kumkabidhi, hivyo magereza ndio wanaamua kwenye chumba cha mahakama kuu. Hii si mahakama ya kijeshi, ni ya kiraia, lakini inavyoelekea hata kwa kuangalia tu hii mahakama inageuzwa kuwa ya kijeshi, ameeleza Lissu na kueleza kuwa kwa mujibu wa sheria mawasiliano ya mawakili na mteja wake ni haki kamili ambayo haiwezi kuamuliwa na askari magereza. Lissu amesema kuwa leo ni siku ya 98 akiwa mahabusu na amekuwa akisumbuana na askari hao kuhusu haki hiyo ya uhuru ya mawasiliano na mawakili wake. Hivyo amerejea sheria ya magereza juu ya mawasiliano ya wakili na mteja wake pamoja na kanuni ya magereza ya mwaka 1987. Amesema kuwa kanuni ya 13 inatoa haki kwa mfungwa kuwasiliana na kutembelewa na wakili wake kwa ajili ya mashauriano.
Lissu amesema hayo yanayotokea mahakamani hapo si tu ukiukwaji wa sheria za nchi na za kimataifa, bali pia ni dharau kwa mahakama kwa sababu yanatokea hapo hapo. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Jaji utuambie, pengine wewe ukisema watakuelewa, wana haki ya kushika nyaraka zangu au kuna haki ya mawasiliano mimi na mawakili wangu au la, au mpaka nipitie kwa magereza, amehoji Lissu na kusisitiza kuwa anaiomba mahakama yako tukufu isije ikaruhusu kugeuzwa kuwa mahakama ya kijeshi namna hii. Kwa hiyo naomba atoe uamuzi, uthibitisho kwamba kwa sheria za nchi hii mawasiliano yangu na mawakili wangu hayatakiwi kuingiliwa hawa mabwana jela. Majibu ya Jamhuri. Akijibu madai hayo, kiongozi wa jopo la mawakili wa serikali, wakili wa serikali Nasoro Katuga ameyapinga huku akiunga mkono na kuwatetea askari magereza kuwa wako sahihi kwa wanayoyafanya, lakini ni kwa mujibu wa sheria. Wakili Katuga amesema kuwa magereza si taasisi inayosimamiwa mamlaka ya kuwahifadhi wafungwa na mahabusu na kwamba pia kuna sheria na taratibu katika kuwahifadhi. Amesema kuwa sheria ya magereza kifungu cha 77(1) kinatoa ruhusa ya kununua au kupokea kutoka sehemu binafsi chakula na vitu vingine muhimu, lakini kwa kuzingatia masharti mengine ambayo kamishna wa magereza anaweza kuelekeza kwa ajili ya ulinzi wa mtu huyo au gereza kwa ujumla. Ameongeza kuwa kifungu cha 85(1) a hadi c kinatengeneza kosa kwa mtu anayeingiza nyaraka yoyote na d kinasema hata kuwasiliana bila utaratibu atakuwa ametenda kosa. Vile vile wakili Katuga amedai kuwa kifungu kidogo cha pili kinaeleza kuwa hata ofisa wa magereza ambaye ataruhusu nyaraka barua atakuwa ametenda kosa. Hivi ni vifungu ambavyo viko kwenye sheria. Sasa sijajua hawa wenzetu wanataka hawa maofisa watende kosa kwa madhumuni yapi? Sijajua haya yanayotendeka hapa yanakuwa ni kwa mujibu wa sheria, amehoji wakili Katuga. Wakili Katuga amesisitiza kuwa hayo yote yanafanywa kwa ajili ya usalama wa mfungwa mwenyewe au magereza, maana hata hivyo nyaraka zinaweza kuwa hatari kwa usalama. Kuhusu kanuni ya 13 aliyoisoma Lissu amesema inampa haki ya kutembelewa na wakili gerezani, na katika mazungumzo yao ofisa magereza hatakiwi kuyasikia, lakini anapaswa kuwa mahali ambako anawaona. Hivyo amesema kanuni hiyo haizungumzii kuwasiliana na wakili mahakamani. Mheshimiwa Jaji, hii ndiyo tafsiri ya kifungu hiki, lakini sasa hata hapa mahakamani umeona kesi inaendelea, lakini wakili anataka ampe karatasi na utaratibu wanapaswa ombe waruhusu. Kwa hiyo hawa watu askari magereza walinda vibarua vyao. Wakili Katuga amesisitiza kuwa wakiruhusu hizo nyaraka bila kuzingatia utaratibu zinaweza kuwa na madhara, huku akisisitiza kuwa vitu hivyo vinapaswa kwanza kukaguliwa. Sasa wakati mwingine askari anataka akague, lakini wanakataa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba magereza hawajakosea. Wakijibu hoja hizo za mjibu maombi, Lissu amesema katika madai yake ni haki ya mawasiliano ya mawakili na mteja wake aliye mahakamani au aliyepelekwa gerezani mahabusu, na si chakula, mavazi wala malazi. Kwa hiyo haya yamezidi kuendelea kuvutana siku ya leo ambapo Lissu amezidi kuendelea kupigilia msumari wa moto.
Hii ni K-News habari.